49 meetings ya kumsanyia kura na akapita. Alipopita akakuwa sasa hana haja na mimi, lakini yeye anafikiria ni mjanja sana. Yeye alikuwa anafikiria ati akinitoa ati mimi nitaenda tu abaki na hii watu ya mlima. Mimi nilitoka na kila mtu, na sasa ndio anajua. Leo ndio anajua ya kwamba hakuna mtu nilibaki naye, kwa sababu hii watu ya mlima, hii watu ya mlima, Martin.
Hao ulienda nao ni kina nani na wabunge wa Mlima Kenya walikuja kukutoa?
Wachana na mambo ya wabunge. Mimi nakuuliza juzi, si wamekuja Meru? Si watu walikuwa wanalipwa kuja kwa mkutano?
Hiyo.
Mimi leo nimeshinda Nyandarua. Mkutano yangu haina bus, haina mtu nalipwa, watu najaa. Rais hapa kuzunguka hii mlima alitumia zaidi ya shilingi bilioni 1. Watu hata uliona Meru kwa mtandao, watu wakifundishwa vile watamkaribisha. Kwa sababu yeye amebaki na wabunge. Lakini raia walihama kitambo. Kwa sababu hayo raia hawataki usaliti na hawataki kudanganywa. Unajua hii raia ya mlima, Bwana Martin, si watu wajinga. Sasa nikuulize juzi, niko na list hapa. Rais alikuja pale Maua kuzindua mradi ya sewage. Hiyo mradi ilifanywa na Mwai Kibaki 204. Unasikia? Mwai Kibaki alifanya hiyo mradi ya Maua 204. Rais amekuja ameizindua mara tatu, anakuja kuzindua mara ya nne. Watu ya Maua anamuangalia tu, wanasema na huyu rais kwani anafikiria sisi ni wajinga kiasi gani? Ameenda pale kufungua project ya stima pale Imenti, ilianzishwa na Kiraitu 9 years ago. Ameenda pale Tharaka University, university ilikwisha kitambo, tuition block inapakwa rangi, anazindua. Wale wenye kupaka rangi wanamwangalia tu, wanauliza huyu rais kwani anaona sisi ni wajinga kiasi gani? So rais ako na wabunge hao wa Meru 10, hao ni watu wake, lakini raia ya Meru, enda huko uongeleshe, waulize pahali wao wako. So nimwambie yeye aendelee tu kutupangia, aendelee tu kuumiza watu wetu, ni sawa, lakini siku itafika.